Maridhawa.
La maridhawa.
Wananchi tumeenjoy, Yanga yetu imecheza, tuliumwa redi ya imili ikapoza, na leo tumefurahi, raha zimefululiza.
Imecheza Red Eye poza
Yanga yetu, Yanga yetu, burudani imerudi.
Yanga yetu imerudi.
Sema huyu kaonewa, emsubiri ngoja, haijawahi kukufikia ukapigwa 5-1.
Newa ilikuja 5-1.
Hujawahi, hujawahi dunduka wewe.
Hujawahi dunduka madunduka.
Huyo WhatsApp huyo.
Sisi tumefurahi, tumeiona timu yetu, na ndio maana nikisikiaga Fumau anasema hivi, lile shairi lililopita wakati tumeimisi Yanga yetu uliipigaje, alafu na leo baada ya kuimisi kuiona
Yeah, nisema wananchi tunaumwa, Yanga yetu isipocheza, tumewamisi kuwaona Maxi na Pacome.
isipocheza kuwaona Maxi na Pacome Zouzoua.
Baada ya mechi sasa, wananchi tumeenjoy, Yanga yetu imecheza, tuliumwa red eyes na mili ilipoza, ona leo tumefurahi, raha zimefululiza.
Ehe, imecheza Red Eye kapoza fululiza
Yanga yetu, Yanga yetu, furaha imerejea.
imerejea, mashallah.
Ukiona housing kaonewa, emsubiri ngoja, haijawahi kukufikia ukapigwa
5-1 Kolo dunduka wa Mongoli
Nani huyo?
kulibwanji.
wakubwa.
Leo mmekumbushia.
Tumekumbusha kwa sababu watu wamesahau tulishia wapi.
Yaani sasa hivi God unajua unafanyaje? Kwenye ile nembo unatoa tu ile ya Simba
Unaweka Njombe.
bandika, basi.
Unajua watu walisahau.
Hata editing walo edit na matokeo hakupata shida, yani
Unatoa tu neno dunduka unaweka Njombe mji.
basi shughuli imeisha.
Shughuli inakuwa maisha yake. Yaani si ndio hao wa Njombe, sio wao huko huko.
Sa housing ya kwenye simu na ile simu ambayo ndo inatunza WhatsApp mafanikio ya Simba.
Ndio familia moja.
Kwa hiyo ni mafanikio kujitakia tu.
Ipi hiyo?
Housing ile ina tabia kwenye simu, si ndio inalinda linda simu spini. Kwa hiyo ile housing, ile simu mule ndani kuna WhatsApp.
Iharibike.
Kumbe wewe ukifungua tu mafanikio umefanikiwa.
Madunduka.
Fungua WhatsApp.
WhatsApp. Hujawahi kuona hiyo? Watu washangilia kufungua WhatsApp.
Mafanikio
Huyu ana mafanikio, mimi nina WhatsApp una.
nayo tena kubwa kweli kweli, na watu
Sasa mafanikio hayo.
Kwa umefanikiwa.
sana kama Madunduka aliyofanikiwa na WhatsApp yao. Lakini kitu ambacho mimi nimefurahi leo kikubwa ambacho watu walikuwa wamesahau, ligi baada ya kusimama wakawa wamesahau nini kilikuwa kimetokea kwenye ligi, kimetokea nini kwenye FA. Kwa hiyo leo tumekumbushia kidogo kupiga pale 5-1 kwamba jamani, wale wazee wa 5-5 bado wanaendelea na mkongoto wao.
Hawajapoa.
Kwa kama mmesajili sajili wachezaji wenu
Kwamba kasi haijapungua.
Divoice.
wakidunduka, sio kina Divoice, sio kina Baba Kasali, sio baba gari magari.
Unaguna Divoice mjui? Sio mwenye vinywele bwana, mjui
Diamond, D-Voice wa
Ana
Divoice.
Diamond.
Divoice kasoro nywele rangi tu ya nywele.
Yaani vile vile.
Kwa hiyo kwenye soka kuna D-Voice.
Wa Simba yupo.
Kwa Madunduka? Kwa Divoice si wanaye kijitu chembamba, chembamba. Yaani
Eti alifunga goli la hivi ya maisha ya duniani.
hivi yule kwa Shekani akipewa konga inakuwaje? Bakari Nondo kile kijitu sio amekitoa wapi jamani? Nyie Madunduka. Hii siri nawapa sasa, tuongeeni kwa siri. Msipeleke. Msiwaambie Madunduka. Unaona make mtashtakiwa kwa sababu nyaraka za serikali tunazimwaga.
Na kama itavuja yoyote atatafutwa, Ndio.
Madunduka bwana, kwanza semaji lao kawahi kujitetea haraka iwezekanavyo. Huu mwezi wa pili sio mwezi wa wapenda nao.
Sio mwezi wa wapenda nao.
Huu mwezi wa pili ni mwezi wa ekaeka kwao, yani wao watafarakana sana. Wana mechi ngumu 4. Hivi wewe Madunduka, zile mechi kweli zile, hem tuongeni, Mashujaa wamepanda ligi kuu msimu huu.
Wa kuwasema mechi ngumu.
Wako, ndio unasema mechi ngumu. Hao Azam.
Mpaka wanataka kukataa mwezi wa wapenda nao kweli.
Unaukataa mwezi wa wapenda nao.
Na wale hawapendani kweli kwa sababu washagombana kwenye nini?
Teta usiseme kwa nguvu.
Washagombana kwenye nini?
Hapa tunateta.
Waligombana kwenye nini?
Wamegombana kwenye mkutano mkuu, wakaitana wapuuzi.
Wakaitana nani? Watapendana vipi sasa?
Watapendanaje mwezi wa pili? Yaani mwezi wa kwanza wewe uitwe mpuuzi, afu mwezi wa pili umpende mtu.
Eti
Huyo huyo alikuita mpuuzi Januari, Februari akupende.
mkapendane.
Ndio maana asemaje akasema kwamba huu mwezi sio wapenda nao, usemaji lao lile la Madunduka. Sasa mimi nasema huu mwezi wa pili kwa Madunduka ni mwezi wa kufarakana. Na mtafarakana Madunduka.
Sana.
Unajua kufarakana?
Najua.
Vitaki unajua?
Najua kubwa.
Madunduka wana mechi nyingine wakitoka na Mashujaa
Mashujaa ni Tabora, Tabora dhidi
wanarudi kwa Azam.
Azam.
Mashujaa Tabora, alafu
Azam.
Sasa jiulize wewe, Azam waliwakwepa tangu Yesu hajazaliwa kwenye Christmas mpaka umekuja mwaka mpya umemkwepa kwepa.
Mpaka leo umelitaka mwenyewe.
Ehe.
Anakuja.
Mbona ulijua hilo songe?
Alijua kaka.
Wameukwepa wewe Azam we. Eti saizi wanasingizia hawana kiwanja. Yaani hapo wanataka kumkimbia tena Azam, yani kwamba sasa una kiwanja si Chamazi kipo.
Jamani kweli kiwanja una. Hela ulizochangisha ujenge uwanja, kwa nini ulijengea ukuta ukabomoka?
Kumbe bora hata ule sio angebaki. Ule babla eh?
Sasa utegemea nini?
Yule alikuwa na mawazo, saizi ungekuwa na uwanja wao Madunduka.
Eti hela zimeenda kujengwa ukuta.
Wamemtimua dada ya watu haya. Saizi hawana kiwanja.
Kiko wapi?
Sio alokuwepo madarakani hata ajui timu aipeleke ikacheze wapi. Basi wapelekeni baharini.
Wakacheze.
Eneo la wazi lile.
Afuata hivyo WhatsApp nasikia na uwanja. Waweza kaanzisha group wakatupia na mipira.
Si mna mafanikio la grupu la WhatsApp na kibegi. Kachezeni kwenye kibegi.
Kachezeni mule, ule ni uwanja.
Si mmefanikiwa. Sisi injinia anasema jamani, katika ahadi zangu ili tufanikiwe lazima Yanga niache uwanja pale kama alama. Sasa nyinyi mnasema mmefanikiwa na kibegi na kibegi na cha sijui WhatsApp group.
Bro, hichi aingia akili hichi ndio mmefanikiwa.
Kibegi na group hivi ndio mmefanikiwa. Haya, nendeni mkacheze kwenye kibegi.
Sasa kibegi kipi sasa?
Haya, nendeni mkacheze basi kwenye WhatsApp.
Kibegi kipi?
Chamazi hamtaki kucheza eti kisa kuna msikiti.
Na ushirikina ukai pamoja na
Ushirikina umewanogea kiasi kwani kwenye msikiti hamtaki kucheza?
walijaribu kufunga matunguli. Msikiti unagoma.
Nagoma, yani wakiingia na mambo yao yanaishia pale nje getini pale.
Kaka, sisi hatutaki uwanja. Unataka uwanja gani eti? Zanzibar, wewe Zanzibar kwenu.
Kwenu. Kacheze kwenu.
Una udugu. Zanzibar una udugu na nani?
We Yanga.
Muungano.
We Yanga mpaka muungano kule unamhusu Yanga bwana.
Yanga na Zanzibari basi.
Yule
Ushamuona Mama Karume anaenda Simba?
Mama Karume mnamjua?
Jengo la Simba.
Kashaingia jengo la Simba pale kwa Madunduka pale. Mama Karume kila siku akija Dar es Salaam anaingia makao makuu ya Young Africans pale Jangwani, anatembelea nyumbani. Na lile jengo muasisi wake ni Karume. Hata Madunduka pale kawajengea Karume, lakini hata thamani ya wampi. Na ndio maana Zanzibari wakienda wanaonekana wale kamkumbe kamkumbe tu apita njia.
Na ipo siku ataanza kero zao.
Pale Aviki kuna eneo pale mwezi Mkapa hata mechi moja akapiga.
Waje Avic Town, waje wachome moto pale.
Waje kuleta dhambi. Walete dhambi.
We ile
Wale hawana aibu, washachoma uwanja South Africa. Milioni 23 wakalipishwa. Bila aibu washumu uwanja sio wa kwako.
na Orlando hiyo.
Una hivi kiberiti wewe mpita nacho vipi pale kiberiti?
Ila mwanangu wale wachawi kweli wanaweza. Kweli mtume alilogwa. Mimi hiyo nimeikubali.
Bwana, unaamini hiyo?
Kile kisima kile walichosema kile
Ali kaka na mafundo sio tu logo uchai wa mafundo, wa mafundo.
wa mafundo. Kweli mtume alilogwa.
Sijui ule moshi waliuotaje.
Madunduka wanakataa kucheza Chamazi kwa sababu ya imani za kishirikina.
Kweli.
Acheni mechi zao ziwe ngumu.
Kwa hiyo mwezi wa pili huwa ni mgumu sana.
Mwezi wa pili ni mwezi wa kufarakana kwa Madunduka rasmi, na watafarakana.
Afu wananchi sisi tunapendana ongo.
Alafu wananchi sisi tutakuwa
Bwana Juma Magoli ameonekana hapa, ametambulishwa kwa mara ya kwanza kabisa. Juma Magoli naona.
Didier Drogba anamzungumzia huyo.
Kamau, njoo uchukue hilo shairi la Joseph Gwede Gwede.
Asubi shairi letu la sasa hivi juu ya magoli
Na Joe Magoli.
La Gwede Gwede.
analisoma goli kwa Kiarabu, mimi nalitafsiri.
Sasa hili ni shairi la
La Gwede Gwede.
Kiarabu la Juma Magoli, soma. Juma Magoli anashinda magoli 3 ndani ya sekunde 1.
وثم والله العديد.